KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Timu ya taifa ya Tanzania mpaka hivi sasa ipo kule Morocco kwenye AFCON. Jana imecheza mchezo wake wa kwanza, kwa bahati mbaya tunaweza tukasema ikapoteza mchezo wake kwa kufunga magoli 2-1. Mwanzo tunaweza kusema mwanzo mbaya kwa Taifa Stars.
Ni mwanzo mzuri sana. Yaani unapocheza Nigeria alafu unawapa pressure kiasi kwamba mpaka mchezaji akitoka uwanjani anasikia vibaya. Umeelewa? Kwa sababu kwa mfano kama yule nani Osimhen mpaka anatoka, yes, yani haamini kilichotokea. Kwa kifupi tulicheza vizuri sana, lakini tuseme kama bahati haikuwa upande wetu, lakini tulicheza vizuri. Unajua unawazungumzia Nigeria ambao ni taifa kubwa sana kwenye soka Afrika. Tulicheza vizuri lakini bahati haikuwa kwetu. Haikuwa kwetu na ndio maana mechi ikaishia kwa kufungwa goli 2-1, lakini naamini timu itajipanga, tutafanya vizuri mbeleni kwa sababu hivi vitu haviji kama uyoga, inatakiwa kidogo kidogo unapata experience. Hata hivyo unaona Simba na Yanga kufika kwenye hatua hizi za robo finali, sijui nusu mpaka finali shirikisho, ni kwamba ni investment. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza kuwekeza kwenye sisi mashabiki na tumekuja na umoja wetu wa Sports Influencers Promotion kwa ajili ya kuhamasisha na kuwaeleza watu uzalendo. Umeelewa? Jana tulicheza vizuri, kila mchezaji alijituma, lakini bahati haikuwa upande wetu na ndio maana mechi tukaipoteza. Kwa hiyo kuna sehemu tumejifunza, naamini kwenye mechi ijayo ambayo tunacheza Jumamosi tarehe 27, tutakuwa bora zaidi. Tutakuwa bora zaidi na pengine tunaweza tukapata matokeo ambayo yatatufanya na sisi tukae vizuri kwenye msimamo wa kundi letu.
Kuna ambao wameshaanza kulalamika tayari, wazee wa Nongo wameanza kusema kwamba Gamondi alifanya selection mbaya kikosi.
Wakati na mmoja mchungaji alisema watu kama wanatakiwa sasa hivi wawe tayari washakuwa ndani, yashawekwa ndani. Kwa sababu wewe unapokuwa Mtanzania lazima ujue kama unaweza kuisifia Simba hata ikifanya vibaya, ukaisifia Yanga hata ikifanya vibaya kwenye timu ya taifa, kwa nini unashindwa? Kwa hiyo mtu kama huyo anatakiwa anachukuliwa kwanza, anafanyiwa mahojiano, alafu anaulizwa wewe ni raia kweli wa Tanzania? Unajua uzalendo sasa hivi umepungua. Enzi zetu wakati sisi tunasoma, ikipigwa nyimbo ya taifa, hata kama ulikuwa unatembea utasimama, au ukifika labda polisi au wapi, bendera ikishushwa au ikipandishwa, mtasimama wote kwa ajili ya kuleta uzalendo. Hiko, yani huyo mtu alizungumza hivyo, uzalendo hana. Alafu kuna asilimia kubwa sana hawa wanaojiita wachambuzi wa masuala ya mpira wanatukosea sana. Yaani wanajifanya wajuaji kuliko kawaida. Kwenye nafasi yao, wao ndio wanatakiwa wahamasishe na watengeneze uzalendo kwa wao wanaowasikiliza kuliko kujifanya kila kitu unajua.
Wanasema kazi yao wao ni kuchambua, sio kufanya uzalendo kama shabiki wa kawaida anavyotakiwa kufanya.
Wanabahati ni rais, ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Umeelewa? Lakini rais wa Tanzania ningekuwa mimi Nabii Meja. Yaani huyu anayezungumza hivyo sasa hivi angekuwa yuko ndani. Alafu yani hakuna dhamana. Sikiliza. Yaani yuko ndani na hakuna dhamana. Yaani anakaa miaka 4 au 5 bila dhamana aina yote. Sikiliza. Ukikosa uzalendo. Na ndio maana ngoja kuleta kwenye masuala ya imani. Mchungaji nadhani anaweza akawa anaelewa, mchungaji wa Simba. Imani ni hakika ya kitu ambacho kinachotarajiwa. Ukiambiwa kwamba Yesu alikuwepo, wewe hujamuona, lakini una imani mpaka unalia. Ukiambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hujamuona, lakini una imani kwamba alikuwepo na unafanya yale maamrisho yake. Ukikosa hiyo imani, wewe sio Muislamu. Ukikosa hiyo imani, wewe sio Mkristo. Sasa kwenye nationality huku kuna kitu kinaitwa uzalendo, patriotism. Ukikikosa hiko, wewe uwezo ukasema wewe ni Mtanzania kama una uzalendo ndani yako. Leo mchungaji wa Simba timu yake akija kwenye mic anakuambia sisi Yanga hatuwezi. Si umeelewa?
Anasema wamefunga miaka 7.
Ndio maana yake anakwambiaje? Oh, refa sijui katuhujumu, sio Kayoko kafanya nini? Umeelewa? Pamoja mtu kafungwa mara 6. Sasa huo uzalendo huo ukihamia kwenye national team ndio inakuwa sawa. Yaani waandishi wa habari. Na ndio maana kuna kipindi ilitoka tamko kipindi kile cha marehemu Magufuli kwamba hawa wanahabari wafanyiwe tena, yani wadiskasiwe kweli wana vyeti kweli. Lakini acha vyeti, wanatakiwa pia wawe na uzalendo ili kuweza kulifikisha taifa kwenye nchi ya ahadi. Lazima waandishi wa habari za michezo ambao ni wajuaji sana wanatakiwa wawe na uzalendo. Na mimi ningekuwa katika hatua kubwa ya serikali kwa maana nyasfa, hao wote ningekuwa nawashika na weka ndani, tunashika na serious. Ilifika kipindi Rais Magufuli marehemu alisema kwamba kipindi kile national team inafanya vibaya, alisema kwamba anawaza pengine hata achukue wanajeshi ya jeshi aipeleke ikacheze, kwa sababu wanajeshi pengine ndio wanaongoza kwa uzalendo kuliko eneo lote la taifa. Yaani wanajeshi ndio wanaongoza kwa uzalendo. Kwa hiyo wanahabari hawana uzalendo ila wana ujuaji sana. Naam.
Ujuaji mwingi sana, lakini uzalendo hamna. Yaani sawa umesoma,
Huo ujuaji unatija?
Waandishi na wachambuzi yani wote wanajumuika pamoja. Hawaisaidii, nisikilize, hawaisaidii national team. Hawaisaidii hata kidogo. Unakuta eti mchezaji kataja mchezaji, yeye anaanza kuleta criticism. Sikiliza kwanza maoni ya raia. Wewe katika nafasi yako chukua ile habari, sikiliza maoni ya raia. Uwafundishe watu kuhusu uzalendo. Marehemu JK kwa maana ya Julius Nyerere alishawahi kusema kwamba hata hivi vitu ambavyo vinatoka kwenye habari lazima vichujwe. Yaani nyinyi kama wanahabari, kabla ya kuwalisha hawa wanaowasikiliza, lazima kitu mkichuje kwamba mafundisho gani, habari gani ambazo wananchi wanatakiwa wazipate. Huyu mwanahabari huyu ukimpeleka kwenye timu ya Simba na Yanga anakuwa mzalendo sana, anazungumza vizuri sana. Kwenye national team level anashindwa kwa sababu ya mambo ya kutaka kujua, yani ajulikane yeye ni mjuaji. Kiukweli mimi ningekuwa na mamlaka au watu wasingekaa salama.
Kuona wao wanachangia kuidhoofisha timu ya taifa.
Tena ndio tatizo kubwa. Tatizo letu sio kwenye kocha, tatizo letu sio kwenye wachezaji, tatizo letu ni kwenye wenye habari. Kwa sababu sikiliza, hata hao wachezaji, hata hao makocha wanasoma habari, wanaangalia habari. Unapomdogosha kocha, kocha kafanya kazi yake kama Gamondi, kapanga kikosi chake. Timu umeona inavyocheza. Unasema oh, pale angeanza Kibu Denis. Wakati huu pale mbele itakiwa Suleiman Mwalimu si ndio aanze. Wewe sio nafasi yako. Nafasi yako wewe ni kwenye eneo la kushangilia. Swala la masuala ya kupanga timu mwachie kocha. Umeelewa? Wajuaji sana. Oh, pale singekwaje? Mbona fulani hajamuita? Sasa national team unaweza ukaita watu wote. Unaweza ukaita watu wote milioni 30 wakacheza kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo kiukweli wanahabari kwa maana ya wachambuzi wa michezo, sio baadhi wanahabari, hadi wewe na wenzio. Sikiliza nikwambie, hamsaidii kwa sababu kwenye eneo la national team mnaipa nafasi ndogo kuliko mnavyoipa Simba na Yanga. Na ndio maana sisi Sports Influencers Promotion tumekuja kwa ajili ya kueneza uzalendo na kuwaeleza Watanzania waipende nchi yao, wazipende timu zao zote za taifa na wapende yes wazawa.
Wachezaji wao wazawa, makocha wa kizawa.
Ukimwona mchezaji yes, yani tuwe na uzalendo. Hiyo ndio eneo ambalo sisi tunafeli. Hilo ndio tunaelewa, tunafeli. Yani mnatakiwa hata wakati mwingine muanzishe kipindi cha uzalendo. Yani sijaona kuna redio yote inafundisha uzalendo. Redio gani?
Vipo vipindi vipo. Kwa mfano AFCON, watu wanaanzisha special kwa ajili ya AFCON, wanafanya uchambuzi wa siku kwa ajili ya
Umeona sasa ndio tatizo. Hujanielewa. Nyinyi mmeanzisha kipindi cha michezo kwenye media yenu ya KASACO. Anzisheni kipindi kinaitwa Uzalendo. Yes.
uzalendo wa michezo
Sio wa michezo, uzalendo yani sio timu ya taifa tu.
wa timu ya taifa. Sasa uzalendo gani?
Nisikilize, mtu ajivunie kuwa Mtanzania. Sikiliza. Wewe uelewi. Unajua mimi ninapozungumza hivi mpaka goosebumps zinanitoka. Yaani ninapozungumzia kuhusu Tanzania, yaani mpaka vinyweleo vile vya raha duniani vinanitoka. Kwa sababu gani? Najivunia kuwa Mtanzania. Umenisoma? Alikuwa anazungumza mchungaji, nadhani kuna mahojiano alikuwa amepita hapa, labda mlikuwa mmechelewa, alikuwa anazungumzaje? Inakuwaje Mtanzania unavaa kacha ya Kenya, unavaa kofia ya Marekani, unavaa kidani sio cha Nigeria? Wenzetu huwezi kuona vitu kama hivyo. Yaani uzalendo kwanza. Yaani kuwe na kipindi ambacho kinamfundisha mtu uzalendo. Ajue kwamba kwa mfano mtu anaenda uwanja wa Benjamin Mkapa pale anangoa viti. Hajui kwamba ile ni kodi yake. Anaingia kwenye washroom kule, anangoa koki, anafanya uchafu sehemu ambayo, lakini ukimwona chumbani kwake ni kusafi. Lakini kwenye vitu vya public wanaharibu miundombinu ya taifa. Kifupi, hata nyinyi KASACO mnaweza mkaanzisha kipindi cha uzalendo, sio mbaya. Sio mseme kwamba eti kwenye national team tu. Sikiliza, sio kwenye national team tu, muwafundishe watu wa wazalendo. Ukiwa mwanahabari mzalendo, huwezi ukauliza maswali ya ajabu ajabu, wala huwezi ukatoa hoja ambazo hazina msingi wote. Kwa kifupi, uzalendo.
Meja, unaweza ukaona labda ni wanauliza maswali ya ajabu ajabu, lakini wengine wanakuwa na nia nzuri kwa ajili ya kuyajenga.
Kuyajenga kwa namna gani? Kuyajenga kwa namna gani? Ni kwamba kila mtu akae kwenye eneo lake. We mwanahabari kaa kwenye wanahabari yake, kwa maana ya ile ithibati uliyoipata. Kocha mpe nafasi yake kocha, mashabiki wakae. Yaani kila mtu acheze kwenye eneo lake. Na sisi watu wa hamasa tukae kwenye eneo. Usiingilie kazi ambayo sio ya kwako.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.